Umekwenda kumwona mheshimiwa aliyekuwa rais. Alikuita wewe ama wewe ndio ulimuomba kwenda kumtembelea? Na kitu gani kikubwa ambacho utasema labda umejifunza kutoka kwake wewe kama kijana wa leo tukilinganisha na yeye umri wake ambaye ni mzee wa juzi?
Wakati niko Mwanza, nilipokea simu kaambiwa, alikuwa naambiwa anatafuta, nikampigia. Nilivyompigia akanambia, akaniuliza maswali stage, imekuwaje tena mmedondoka? Nikamwambia situation ilivyokuwa na kamwambia tulikuwa tujaonana muda mrefu na mzee wangu mzee Kikwete, nikamwambia nikirudi Dar nitapenda nije nikuone baba. Akasema sawa. Nilivyorudi nikaenda kuonana naye, na nilivyoonana naye kuna vitu akanisii, akanambia kwanza nioe, ule umefika. Lakini pia akanambia, alizungumzia kuna clip moja ilikuwa nipo akanambia kuna clip moja ilikuwa niko na Tanasha, tumeshoot hivi, mimi nilikuwa nahesabu hela, alafu Tanasha alikuwa anapiga piga selfie, akasema clip zile sio nzuri kwa sababu kuna watu hawana hata riziki, kwa hiyo mtu akiona anajisikia vibaya. Akanambia vinatia pia chuki, na mara nyingi mtu akija kukupongeza, ukifanya jambo zuri anakuambia hongera, lakini moyoni mwake anakuwa ana uchungu, ila ukipata tatizo anakuambia pole sana, ila muone anafurahi sana. Sio hivyo vitu kanifundisha, na kumbuka nilikwambia Rayvanny pia usemo mkubwa sana. So tunampenda mzee wetu mzee Kikwete, na tunamshukuru pia kwa kututeulia pia Rais Magufuli, kwa sababu tunaamini yeye pia ana mchango mkubwa sana Rais Magufuli kuwepo sasa hivi, na katuchagulia rais bora ambaye maendeleo tunayaona. Zamani tulikuwa tunaziona hizi flyover tukija hapa Kenya, unajua Tulikuwa tunaga zile barabara za kupita juu zile.
Okay.
Sasa hivi nyumbani tunazo. Zamani tulikuwa tuna ndege, sasa hivi ya Tanzania zinaanza kuja na zinafanya vizuri kwa kweli.
Madaraja ya kuwakawaka vile.
Madaraja sasa hivi na tunatengeneza daraja lingine la kupita kwenye bahari. So tunamshukuru. Yeah.
Kwa hiyo cha msingi alichokuita ni kukupa wosia vile.
Ya usia sikuonana naye muda mrefu tangia alipokuwa ametoka madarakani, lakini pia mara nyingi anakuwa ananisihi vitu vya kimaisha, kwa sababu ni mtu ambaye pia anasupport sana muziki na anapenda vijana wake tuwe katika msingi uliokuwa bora.
Okay. So my question is about the ban on performing.
Yeah.
What's the situation back home before you left and then you go back? Is it a Bobi Wine kind of thing or is it different?
No, it wasn't that way, because the thing about our government is supporting us so much, and we know, and as from what happened is like it was our fault. So there's no way you can complain, you can blame the government, because the song was burnt and it was not supposed to be performed in the country. And we didn't intend to perform, but you know, sometimes when you get too hyped on the stage and all that, so that's what happened. And so the government had to follow the rules and everything. So as a good citizenship, tukabidi tuanze kuomba watusamee kwa sababu tulijua tulikosea. Tukapeleka barua, tukaomba, tukawaambia kuna show zingine zipo, tukiwa tufanye nini. Kwa wakatuelewa, kwa sababu wana support muziki na wanatupenda kama watoto wao na wanapenda tufanye vitu vizuri, lakini there's no way you can see your kid anaenda katika wrong way alafu kamchekea, then there's no way you can have a better kid. So tulivyoambia kama tuna hichi na hichi na hichi, kwa mfano tuna show Kenya, watu washanunua tickets na nini, show na basi kuna show mpaka Komoro, kuna nini, basi wakatupa permission, lakini wakasema tukirudi lazima kuna vitu tuvifanye tuhakikishe tunakuwa tuko bora zaidi. Tukaomba msamaha pia kwenye public, niliona. So it's not about a Bobi Wine thing at all. Ilikuwa tu ni vitu ambavyo it was our fault and kila kitu kimekaa poa. So
Vile Basata iko, of course ni policy zao za kutry kupush agenda ya government.
yeah. Yeah.
As an influential personality in Tanzania, unaona, is there a way you can change some of the policies so that usigandamizwe kama artist na hao bado wapush agenda yao ya government ya kupush ya make sure culture iko well taken care of?
Yeah. Kinachotokea ni kwamba the more days goes, the more new vitu vinakuja. Ulimwengu unabadilika, unakuwa kidijitali, so kuna baadhi ya vitu lazima vinakuwa vinarekebishwa, na tunashukuru serikali yetu na Baraza letu la BASATA linajitahidi sana kinapotokea kitu kipya basi kwenda nacho sawa. Although kidogo itachukua time kwa sababu there's no way you can adapt someone's culture kwa sababu tu imeshakuwa new fashion nowadays. Lazima uangalie unaweza vipi kuicontrol isije kuleta madhara kwenye nchi yako pia. So wanajitahidi kwenda na vitu vipya vinavyokuja, though sometimes inakuwa taratibu na tunaelewa kwa sababu ukiviachia hivi hivi mbaya. Unajua siku hizi kuna madigitali, kuna ma YouTube, kuna manini, kuna video mbaya na nini. Ukiangalia video wanazofanya wasanii wa Marekani vichupi na nini, so wakituruhusu kila kitu sasa tutaharibu hata East Africa yetu. Yeah.
So ukiwa kwa studio unasikianga sauti ya Basata kwa kichwa yako?
Of course ukiwa unaandika nyimbo sasa hivi unaanza da, huu mstari BASATA ataonaje? Lazima, kwa sababu and that's why we all need to have, kwa sababu hata ukiwa nyumbani ukiwa unataka kwenda club unaanza da, mama atanipiga baba. That's all we wanted to have. Kitu kisichokuwa na misingi na kusimamiwa hakiwezi kuwa kizuri, kitaharibika. Na ndio maana government wakabani vitu kama kuvuta bangi, sijui unga, ni kwa sababu najua wangeviachia tu wangefanya wangepotea. Of course ukiandika nyimbo nawaza kama huu mstari huu, hapana, ngoja nifute. Yeah. Na ubaya zaidi sasa, siku hizi watu wanapenda sana nyimbo nasty. Unajua zamani tulikuwa tukiimba kina Mbagala watu wanapenda, tukiimba kina nani. Lakini siku hizi nataka vitu fulani inama inama sasa najua.
Swali hapa, ungekuwa.
Umekiri kwamba, kumradhi, umekiri kwamba mmekubali kwamba mliteleza. Pengine unaweza kusema ni sehemu gani hiyo mnaona kwamba mliteleza?
Tuliteleza na kukosea kwa kuiperform nyimbo ambayo hatukuruhusiwa kuperform.
Ehe.
Sababu ile nyimbo kidogo iko too nasty na kana kwamba na sisi tuna influence kubwa sana. Kwa maana the more we perform is the more nyimbo inakuwa iko inasambaa sana. Kwa kuona kuweza kuicontrol isiwepo hata YouTube Tanzania, lakini pia tusiperform. Sababu tuna nyimbo nyingi tunaweza kuperform. Sasa tukafika pale, unajua na crowd inavyokuwa, ikifika pale tena crowd ina scream kama nataka nyimbo hiyo, unajikuta mizuka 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 mizuka, maana DJ kaachia tunaondoka, na ilikuwa balaa, lakini ilikuwa ni kosa. Kosa, na ndio maana tukasema hili ni kosa na tuhakikisha litojirudia tena, lakini sio tu kwetu, uwe mfano hata kwa wasanii wengine pia, kwa sababu naamini sheria zinazowekwa haziwekwi kwa kumdidimiza mtu, kwa kuangalia maslahi makubwa ya nchi kwa ujumla. Unajua watoto wanatusikiliza. There was a time I was in Iringa, kuna mtoto akaimba imbe nyimbo ya Diamond, akaimba hiyo nyimbo, mimi mwenyewe nikajisikia vibaya, nikaona Mungu wangu. Kwa hiyo ina maana
Mbona ukaandika basi?
na pia mafans waache kupenda nyimbo nasty kwa sababu wanatuchanganya sisi.
Lakini mmepewa baadhi ya kanuni ambazo mtafuata ili mkubalishwe tena.
Yeah. Yeah.
Kuna kwamba mnafaa kulipa faini ya shilingi milioni 3 za Tanzania na pia mnafaa kutoa ule wimbo kwenye mtandao wa YouTube.
Yeah. Yeah. Yeah.
Je, mmeweza kufanya hayo?
Yeah, wimbo haupo YouTube Tanzania, lakini kuna nchi zingine ambazo unaruhusiwa upo. Na taratibu kule ziko zinafuatwa na zimeanza kufuatwa na zishaanza kufanyika. Yani ili uweze kuwa mwanamuziki bora na uweze kufanya kitu bora, lazima unapotokea kitu kimekosea, lazima ukubali kwanza umekosea na lazima ufuate procedures.